Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo nimerudi tena hapa Runda Mumwe. Saizi unajua ile kitu ina trend hapa Kenya sana ni Runda Ukambani, lakini tuko main Runda ya Kiambu County. Prezzo nimerudi hapa hapa, tuko na project kubwa. Mimi ndiyo nilikuwa nafanya molding na ile kitu imenileta hapa. Jana mwenyewe alinipigia simu akiwa diaspora akaniambia, "Prezzo, hebu rudi huko kwangu, kuna kazi kidogo kidogo nataka uende ukanifanyie." Kitu yenye nilifika hapa ilitushangaza sana ni garden yake. Watu wa Runda, watu wa Karen, ile kitu iko hapa ni mwenyewe last week but one nikifungua nyumba yangu alikuwa wana watch live akiwa diaspora, ile kazi inaendelea Runda, venye tunaendelea kufungua nyumba, akaenda kupatana na garden yangu, nyasi yangu ni green kabisa. Na unajua Ukambani kuna kuanga na shida ya maji, na ile nyasi nimepanda pale ni Arabica, na watu wanauliza, na nimetembea sana, je, huku Runda Karen maji iko, lakini unapata nyasi huku inasumbua. Kitu chenye naweza ambia wale watu wanafanya kazi ya gardener, kazi ya garden huku Nairobi, make sure kama ni nyasi, client akikutumia pesa, nenda ile nyasi unaenda kuleta, fanya kazi mzuri, kwa sababu ukiangalia hii si nyasi, eh? Hii si nyasi unaweza kuja kupandia mtu. Unapata hapa mtu ameajiri nini, client amerudi amelipa mtu anamwagilia nyasi maji na sile nyasi anatarajia. Mwenye boma aliniambia anataka Arabica. Mi kufika hapa ile nyasi iko si hii nyasi yote ni ya kung'oa. Hii unaona nimekanyanga hapa, hii si Arabica. Na hii ndio shida iko Karen na ndio shida iko Runda. Eh? Mimi kama Prezzo, ukitaka nyasi mzuri kama ni Arabica, nimepanda nyasi yangu, nitaenda pale ning'oe, nikuje nikupandie nyasi, nikuje maintenance kila kitu, niangalie nyasi yako vizuri. Na mimi nakupatianga tu hii nyasi. Hii nyasi ilipandwa March. Sasa hiyo ni miezi ngapi? Miezi 5, na ndio hii inakaa hivi. Mwenyewe anasema nataka nini kung'oa hiyo nyasi yote. Make sure kama unafanya kazi ya garden, deliver ile nyasi mzuri. Wacha kuletea mwenyewe ile nyasi tu imepandwa huko ushago nyumbani, ndio unakuja kupanda huku Karen. Huku tuko Runda bwana, panda nyasi ya Runda. Na unajua ile kitu naweza ambia watu, make sure kama ile kazi unafanya, fanya kazi mzuri, hiyo kazi itakupea kazi ingine mahali. Juu kitu wa kwanza mwenyewe mtu akiambiwa mwenyewe afike hapa, kuna client aseme nataka kupandiwa nyasi kama hii yako, unajua hii nyasi ni mbaya, hata kubali na namba yako itapeanwa. Make sure umefanya kazi mzuri, umefanyia client kazi mzuri. Hii garden imekula pesa mingi na nyasi tena itaenda kung'olewa yote, hiyo sio poa. Mimi kama Prezzo, kuna sehemu ilikuwa imebaki kidogo hapa, unaona nyasi mahali ilikuwa imefika hapa. Hii sehemu ilikuwa imebaki hapa, sasa ni sehemu ya kupanda mboga. Alikuwa anataka kupanda sukuma, lakini akaniambia, "Prezzo, naenda tu nipandie nyasi nione ile umepanda kwako nione." Na mimi nimeleta real Arabica, na niliwaambia secret ya nyasi, make sure ile nyasi yangu ukiangalia nimepanda mahali kuna clay soil. Unaona hiyo ni clay soil, na katakata na ipanga, unaona tunakatakata na ipanga, tunapanda moja kwa moja, na unaona hiyo nyasi sahi ni green, hakuna siku itakauka. Na tumerudi tena, nikimaliza kupanda nyasi nakuja na DAP. Hiyo ndio DAP, nimekuja na kilo 3. Saizi juu tumemaliza, tunaipea maji kidogo kidogo, tunarudi tena tunarushia hiyo nyasi DAP tu kidogo, na tumechanganya na mbolea ya mbuzi, si ya ng'ombe, mbolea ya mbuzi tumechangana nayo. So hii DAP tunaipea kidogo, na hiyo maji tunaipea maji kidogo tu inakunywa. One month nyasi yangu itakuwa imeshikana kabisa, itakuwa ni ya kuswim. Utakuwa na kanyanga unasikia ni sponge, lakini unaona hii, eh? Hii si nyasi, eh? Hii inafaa hata mwenyewe tu ng'ombe zikuje, niende huko Runda Ukambani, zile ng'ombe niko nazo nilete tu zianze kukula hii. Hii si nyasi. So wale watu mnafanya kazi ya garden, wacheni mwambiwe ukweli, fanyia client kazi mzuri.
Kazi hata kesho itakupa, utapewa referral mahali pengine upate kazi. Mimi mahali nimefika, nimefika na referral, kazi mzuri. Eh? Kozi hii yote tunarudi tena tung'oe. Turudi tena tuking'oa yote tuipee time. Turudi tena tukuje tuanze kuchanganya hiyo mchanga polepole. Juu tuking'oa na tukipanda ingine nyasi fresh, hii nyasi mzuri hii itarudi tena iingie ianze kukula nyasi. Na watu ndio wanajiulizanga, tunapanda tunaambiwa ni Arabica, inafika mahali kuna kuja kanyasi kengine kanaanza kukula ile nyasi mzuri. Ndio hii na ndio imejaa hapa Runda, tuko Runda. Hata kari ni mingi nimebomoa. Nimebomoa garden mingi, nikatoa hiyo nyasi na nikapanda nyasi fresh. Hii ndio Arabica, kuna Pemba, kila kitu ukitaka nyasi, mi nitakuja nikupandie nyasi mzuri. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Na before tupande nyasi, kwanza tunakutengenezea garden, tunaijenga, tunainua juu kama kosi kama tatu. Kozi garden kama hii, unajua iko chini, hii garden iko chini. Tunarudi tuijenge juu na hadi stone, tuinue, tuweke ready soil, tu backfill vizuri na tupande nyasi, tumaua kidogo na mataa. Hiyo garden itakuwa kama unakuja Ukambani unapata garden yangu iko hivi, na huko maji ni shida, na hapa Runda nikipata garden ya Runda itakuwaje? Hiyo itakuwa ni mawano, mtakuwa mnakuja mnaiona. So iko hivyo. Leo tumeanza na DAP, venye hiyo nyasi tu inaendelea, kama ikimaliza wiki mbili tatu tukuje na urea, Wina, 777, tunachanganya tu polepole, unapata hiyo nyasi ukikanyanga ni green, kameshuti vizuri, ni carpet. So mlete kazi ya garden. Kama unataka kujengewa nyumba yako, ulete. Mi sahi prezo natoa nyumba from scratch, naenda kupea mwenyewe ufunguo, unapata kweli hiyo ni Runda yako. Sahi tunajenga Runda yako, tunakufikia mahali huko. Mlete kazi tuwafanyie. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Ingia YouTube, subscribe my channel, nikiekelea video pale, unaona venye kazi yangu inasonga. Na wale wote mko Kenya, mko diaspora, mko wapi, mlete kazi tuwafanyie, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.